Mheshimiwa, salamu zangu nyingine za dhati na shukrani zangu ziende kwa wananchi wangu wote wa jimbo la Chaani, mkoa mzima, pamoja na kamati ya wazee, mzee Hamisi Machano na kamati nzima, nakushukuru sana. Wewe ni mzee usiochoka kufuatilia pamoja na wazee wako, wenzako wote ili kuweza kituo hichi kifanikiwe. Nakushukuru sana, sina cha kukulipeni. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa diwani wangu, mbunge na wote, na wao kwa maelekezo yao na msaada wao. Wallahi wao pia ndio waliotia moto mimi kituo hichi tuweze kukimaliza haraka. Hao wamenisaidia sana. Wana uzoefu, wao wenyewe ni madaktari, wao wenyewe ni maengineer, na wamekuwa wakinipush kila wakati kituo hichi tuweze kukimaliza. Mheshimiwa Spika, mimi nimesema leo sitaki kuongea sana. Niongee niwashukuru wote walioshiriki kwenye kituo hichi na tumeweza kukifanikisha. Lakini pia nikishukuru Chama cha Mapinduzi, ndicho kilichonisimamisha hapa, ndicho kilichonipa nguvu mimi ya kufanya haya yote, na nawashukuru kwamba kila ninapokwenda, Mheshimiwa Spika, wewe ni mjumbe wa kamati kuu, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa, Mbeto mjumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti wa mkoa mjumbe wa halmashauri kuu taifa, katibu wa mkoa na wengine tunao hapa. Chama kikubwa, chama kizito kipo hapa. Nikushukuruni sana Chama cha Mapinduzi. Kama sio Chama cha Mapinduzi mimi nisingekuwepo hapa. Lazima nieleze swala hili lifahamike. Lakini pia niahidi kwamba nitatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Chaani kwa 800%, sio 100. Na tayari nishavuka mipaka kama alivyovuka mipaka ya ilani Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Tanzania bara. Lakini kama alivyovuka mipaka ya ilani ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Spika, na mimi jimbo la Chaani, mimi nafikiri kawaulize wananchi, njia za ndani hizi karibu kilomita 13 nimezipiga kifusi zote kushirikiana na madiwani wangu na wenzangu wote. Lakini pia matawi nilivyoingia madarakani mimi, hichi ni kipindi changu cha pili, matawi yaliyokuwa yanaweza kutumika hayazidi matatu. Leo matawi 11 yanafanyika mikutano ya Chama cha Mapinduzi na jimbo la Chaani, na limebakia tawi moja la Pwani Mchangani B, nitaanza kulijenga karibuni, na kabla mwezi wa 9 mwakani au mwezi wa 11 litakuwa lishamaliza, ili sasa lije lifunguliwe na Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya jimbo la Chaani, Mheshimiwa Spika, kuna vituo vya afya vitatu vya zamani ambacho ni hichi likijenga upya na wenzangu shirika la Wizara ya Afya na wenzangu wengine ambao kama Mheshimiwa Waziri amesaidia Sine ikachangia. Lakini pia kuna kituo cha Kikogweni na kituo cha Pwani Mchangani cha afya. Mimi nikawaambia wananchi wangu, kwa sababu sheria zinaruhusu na taratibu zote nitafuata, nikaamua kuanzisha ujenzi wa vituo vingine viwili ukiacha hichi nilichokirekebisha nilokijenga, kituo cha Bandamaji na kituo cha Kambi. Nimeanza kupeleka vitu na nimemwagiza pia, nimemuomba pia mheshimiwa mbunge mwenzangu, mbunge wangu wa jimbo la Chaani kwamba na yeye achangie. Bahati nzuri kwenye mfuko wa jimbo nasikia kashaanza kupeleka matofali.